Kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Diwani. Huyu ndio msaidizi wangu namba moja hapa, na yale tuliyoyaongea hapa baadaye nitayasemea. Huyu ndio atakayeyatekeleza hapa na mimi nikimsimamia. Naomba asimame tena muone ndugu yetu Focus Budala. Lakini kipekee kabisa, maanake sisi katika serikali yetu na kwenye chama tunasema sikio huwa lizidi kichwa. Mimi ni mbunge wenu na ni kiongozi wa ngazi ya wilaya na jimbo, lakini tunaye alitupa ilani ikiwa ni pamoja na ilani ya elimu, sisi tukaitetee na kuitekeleza, na sio mwingine ni Mwalimu Mwajuma Nyamka ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Kibaha mjini, na leo ni bibi wa mhitimu. Najua umesimama, lakini ningefurahi tena kukuona umesimama Mheshimiwa Nyamka. Wakuone. Huyo ndiye anasema Mheshimiwa Koka, ile barabara uliyoambiwa imefikia wapi? Najua ataniuliza mwaka kesho tu tukimaliza sikukuu ataanza kuniuliza imefikia wapi. Lakini kipekee nataka leo nitambue uwepo wake MC wetu dada yetu Dina Kanza, na yeye ni kiongozi wa chama na kimsingi ananihusu sana leo na kesho kutwa. Hongera sana. Ni MC, ni mwalimu, lakini naye hajaacha majukumu katika chama chetu. Sasa ndugu yangu DRC, nichukue nafasi hii kipekee kabisa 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 na kwa umuhimu mkubwa na kwa furaha, kwa sababu mimi najua taifa limevuna, na kila nikiwaangalia pale bado katika kazi zao za kuajiriwa na kadhalika, wengi pale naona bado wana miaka 10, 15, alafu wakitoka hapo wanakuja mtaani wanakutana na mimi vile vile, tunaendelea miaka mingine 20, 30. Mimi nasema taifa limevuna kwa heshima na kipekee kabisa, na nitaomba wasemaji nitambue kuwepo kwa wale waliotufanya tuwe hapa, na si wengine ni wahitimu wetu. Naomba wasimame tuwashangilie kwa umuhimu wenu. Nimetambua kwa heshima uwepo wenu, lakini kwa furaha, lakini na kwa kujivunia kwamba taifa limevuna na ufanisi utakuwa ni mkubwa katika nyanja mbalimbali ambazo ninyi mpo. Asanteni kwa kusimama, naomba mkae. Naomba tuwashangilie wahitimu wetu jamani. Ndugu zangu, nirudie tena kufurahi na kushukuru kwa sababu mliona ni vyema tuwe pamoja siku ya leo. Na ndugu zangu wote tunatambua umuhimu wa Watanzania kuelimika, na tena Watanzania ambao wanatoka katika nyanja mbalimbali. Tunatambua ni umuhimu gani wa Tanzania kuboresha taaluma zao na taaluma zinazogusa nyanja mbalimbali katika utendaji wetu wa kazi na kulijenga taifa. Na tunafahamu elimu ndio ufunguo wa hayo yote tunayozungumza. Mataifa makubwa duniani kama Marekani anakuambia America is a great country but with great people. Wanaposema great people hawana maana watu wakubwa wenye mamisuli makubwa. Wana maana kwamba watu walioelimika na ambao they are brain thinker, creative people ambao sisi tunatumia kule kufikiri kwao, kucreate kwao na kufanya mambo. Wanatu exploit sisi siku zote kununua bidhaa zao, na wao wataendelea kuwa juu. Sio jamani? Ukichukua simu ukisema unaweka bando, Unafikiri ile hela anakula nani? Unafikiri anakula Vodacom au Tigo peke yake? Ile pesa anakula mpaka Marekani kule, waliotengeneza satellite ambazo ziko huko juu zinaleta mawasiliano. Yaani kila unavyoweka pale chengele, hela kule imewafikia. Sasa ni dunia nzima. That is the meaning of great people. Na hawatoki mahali pengine, kwa sababu hakuna technology bila elimu. Na sisi tunataka tuendelee kujenga taifa la namna hii, na hakuna namna nyingine. Lazima kitabu kituhusu. Tumesikia ndugu yetu Dr. Lawi akituambia mabilioni ya pesa ambayo serikali imeyatenga, lakini pia Chuo Kikuu Huria kimeundwa kwa sheria ile aliyoitaja ambayo ilitungwa bungeni. Haya ni mambo ambayo bunge na serikali yetu imefanya makusudi kuhakikisha Watanzania hawaishii kwa elimu ile tu ya primary, sekondari, chuo, alafu ndio unatoka kwenda kwa. Lakini watu ambao tayari wana uzoefu katika nyanja mbalimbali wanapata mahali pa kuboresha taaluma zao na kazi zao wanazozifanya kwa manufaa ya taifa. Na ndio maana leo sio Chuo Kikuu Huria tu, lakini tuna program nyingi za jioni ambazo zinawawezesha wafanyakazi, waajiriwa, wafanyabiashara wanaojitegemea kufanya shughuli zao na kwenda kupata elimu au kuongezea kiwango chao cha elimu au cha taaluma mbalimbali na ujuzi mbalimbali waliona. Na ndio maana bado tunaendelea kuboresha mitaala ya shule zetu za sekondari na vyuo ili turudi pale pale pa Tanzania kutengeneza great people. Ndugu yangu KMDRC, jitihada za elimu zilizofanyika katika nchi yetu 2020 hadi leo 2024 ni kubwa na hazijawahi kufanyika. Na ndio maana nasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji maua yake. Naomba tumpigie makofi. Nimekaa madarakani hapa kuanzia 2010 hadi leo, lakini sikuwahi kushuhudia shule. Vijana siku hizi wanasema kafanye maajabu. Kama wewe ulikuwa ni mhudumu wa afya, ni nasi, nenda kafanye tofauti, fanya maajabu kuanzia huduma, practice professionalism, observe standards ambazo mwanzoni ulikuwa nazo, ili watu waone haya na kuiga. Mimi na imani baada ya kupata elimu ninyi wote ni waalimu, kwa sababu namna mnavyokwenda kufanya kazi na wale wenzenu kutakuwa na utofauti, na wale wenzenu walioko chini yenu watajifunza namna mnavyo behave kazini, namna mnavyofanya kazi. Kwa hiyo bado ile elimu itakuwa na impact, mtaweza kudemonstrate ile multiplier effect ya elimu mlioipata all the way down to the shop floor employees which you are working together in those particular organizations. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali na wananchi wa Tanzania wamevuna. Endeni mkademonstrate kwamba kweli wamevuna. Ndugu DRC Mr. Asenga, nimepokea risala na mambo makubwa mawili mliyozungumzia katika risala yenu ni barabara pamoja na A good shed kwa ajili ya watu kusomea. Mimi sisemi matenti sababu might come with something else ambayo sio lazima iwe tent, lakini kama nzuri mahali pa kusomea. Sasa niseme kwa upande wa shed ya kusomea, ofisi yangu itafanya kazi na ofisi ya chuo hapa, tuone ni kitu gani tunaweza tukakifanya kikawa kama ni tent au kikawa ni bora kuliko tent. Kwa hiyo msaidizi wangu Method atafanya kazi pamoja na nyinyi kuona tunaweza tukafanya nini. Mambo mengine Mungu ametujalia tunaweza tukayafanya fanya kidogo. Lakini kwa upande wa barabara nataka nikuthibitishie, sio kwamba ni kero yenu peke yenu, hiyo vile vile ni kero ya mheshimiwa diwani, ni kero ya mbunge na ni kero ya viongozi wote wa chama wote, kuanzia kwenye matawi yenu hapa, kata na wilaya. Na si kwamba tumekaa kimya, lakini mpango kabambe unaendelea. 2024 25 bado tumepata lami kama kilomita 21 na barabara za vumbi kwa kiwango cha changarawe kama kilomita 150. Sasa budget tulishapitisha na tulishapanga. Barabara yetu hii kuanzia barabara kuu mpaka Mikongeni, katika bajeti hii tunakwenda kuipeleka katika maandalizi ya lami kwa kuijenga kiwango cha changarawe, na hii itaanza kuanzia Januari, kwa maana ya budget ya 2024 25. Budget ya 25 26. Na usiwe na wasiwasi, DRC. Mara ya kwanza nilipoletea DRC nikasema nakwenda Kongo ni? Nilishamwambia mke wangu hivi, passport zangu ziko ofisini au ziko hapa nyumbani? Nikamwambia hapana, ni pale pale kwako Kibaha. So budget ya 2025 26. Mheshimiwa DRC, usio na wasiwasi. Bajeti hii bado mimi niko bungeni. Bunge halijavunjwa, si ndio? Bajeti ni mwezi wa tatu mwishoni mpaka wa tatu mpaka wa saba, mpaka mwezi wa saba, si, nani, tarehe 30 mwezi wa sita, si ndio? Bado bunge litakuwa halijavunjwa. Hata halmashauri ya mji itakuwa haijavunjwa. Na kwa bahati nzuri tumekwisha pambana, mji wetu unakuwa manispaa soon, nafikiri by January utatangazwa. Hii yote ni kusukuma maendeleo. Kwa hiyo bajeti hiyo mimi itakuwa bungeni bado, na mheshimiwa diwani atakuwa bado kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo mpango wa lami wa 2025 kwenda 26 kama tulivyo na huu nao kuambia sasa, kwa sababu hichi kiwango cha changarawe tunategemea kwenda kilomita 10. Nasema ni kilomita 10 kwa sababu ni takriban 9.8 tafika Mikongeni kuinua barabara kufikia kiwango cha changarawe ambayo ni maandalizi ya lami. Kwa hiyo 2025 kwenda 26 budget tutapanga lami kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ni imani yangu before end of 26 jambo la barabara kwa kwanza, hichi kiwango cha changarawe kitawahakikishia barabara kupitika muda wote, kuondoa maji yanayokatiza barabarani, mchanga, na kuhakikisha kwamba at least ni maandalizi ya kiwango cha. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie mpango upo na mpango unaendelea na tutakwenda kuusimamia. Na mkimrudisha mheshimiwa diwani, kwa sababu rais wetu ni yule yule, mnamrudisha Na mbunge akiteuliwa kwenye chama mkamrudisha, kwa sababu hii ni ahadi yangu, itabidi nije nilale hapa kuhakikisha inafanyika. Na mheshimiwa diwani ameshaniwekea, lazima nitakuwa nakaa kwake. Kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa kuendelea kushirikiana kwa pamoja na kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu kuleta maendeleo kwa wananchi wake hasa huku chini, ni imani yangu kwamba matatizo haya tutakwenda kuyatatua siku ya karibu. Chuo Kikuu Huria kimekuwa na manufaa makubwa sana, na hasa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Wamepata nafasi nzuri ya kuongeza ujuzi na elimu. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo ni muhimu sana, na wengi wetu tumetumia nafasi hizi za evening program pamoja na Chuo Kikuu Huria ili kuendeleza uelewa, ufahamu wetu katika hususan nyanja za kibiashara, na watu wameendelea kufanya darasa. Hata mimi baada ya biashara kunoga nikashindwa kwenda kukaa darasani, kabla ya Chuo Kikuu Huria mimi nimefanya evening program, zile program za awali kabisa, na mojawapo ya mwalimu wangu alikuwa Professor Chijoriga kwenye Business School of University of Dar es Salaam. Wakati ndo program kabisa za evening program zinaanza, mnufaika wa kwanza alikuwa ni mimi, and I was the best student. Bali na wengine walikuwa wamemaliza form 6 tulikuwa nao, lakini mimi mambo yote nilikuwa naijua. Wao inabidi wajue cheki sijui inasainiwa wapi. Sasa mimi cheki nishasaini huko mara kibao, sasa watanishindana. Wakati mimi naenda chuo na paki gari mpya, wanaulizana profesa gani katoka kusoma. Kwa hiyo unaweza ukaona, na ndio maana mimi nasema wahitimu hawa mimi nikipata nafasi ya kumwajiri hakuna probation. Probation ipi? Na probation washamaliza? Hawana probation, hawana, kwa sababu tayari wako katika shughuli. Kama ni probation, sijui induction, labda tu.